Karibisha na nadhani utaendelea nalo zoezi, maana nilikuwa naangalia rasi, lakini nadhani mheshimiwa utaendelea na zoezi la kuratibu wachangiaji, lakini nilikuwa nimekwisha pendekeza kwa hatua ya awali tusikie kwenye chama ambao haya yote tuliyoyasema mpaka kamati ya amani, lakini pia viongozi wetu wa dini, na baada ya hapo basi tutaendelea kwa utaratibu ambao utaona unafaa. Asanteni sana na mheshimiwa, karibu kwa mchango, maoni, ushauri, mapendekezo, ili pia kikao chetu kisichukue muda mwingi sana, tuweze kuwahi majukumu mengine, lakini tutakuwa tumefanya kazi kubwa ya kutusaidia sisi kujenga Shinyanga yetu. Mungu awabariki sana. Asante mheshimiwa, karibu.
Asante sana. Nashukuru kupata fursa hii, Mheshimiwa Naibu Waziri na viongozi wote mliopo meza kuu, ikiwa ni pamoja na wadau wote ambao tumeshiriki katika kikao hichi. Mimi nitakuwa na mambo matatu. Kwanza ni kuishukuru serikali ya mkoa wetu wa Shinyanga kwa namna tunavyoshuhudia katika kusimamia vizuri majukumu mbalimbali ya serikali. Kwa kweli tukianzia mkoani mpaka wilayani tunaona mambo yanakwenda vizuri zaidi. Lakini jambo la pili, sijui niliweke katika mafungu yepi au katika fungu lipi. Hivi sasa katika jamii yetu kuna lugha zinazungumzwa, nafikiri na nyinyi mnazisikia, kuhusu utawala wa marehemu na utawala uliopo. Sisi tunaamini kwamba serikali ni moja inayoongozwa na chama kimoja, serikali ambayo sera yake ni moja kwa mujibu wa ilani ya chama. Vipi ionekane kuna tofauti kubwa kwa kiongozi aliyopita na kwa serikali inayoendelea hivi sasa? Nilichojifunza mimi ni kwamba viongozi wengi wa serikali na viongozi wengi wa chama mmeacha kutekeleza wajibu wenu wa kutoa elimu katika jamii kwa yale yalikuwa kisemwa katika utendaji wa shughuli za serikali na sasa yanatekelezwa lakini hayasemwi. Ningeomba basi viongozi, ili ionekane kama ni sehemu ya changamoto inayofifiza maendeleo katika maeneo yetu. Kipindi cha marehemu, mitandao yote, redio zote, magazeti yote, viongozi wote wa siasa na serikali walikuwa wanazungumza wazi hadharani mambo muhimu ya katika taifa letu, lakini mambo yale yale yanaendelea chini ya uongozi wa serikali ile ile, hayasemwi. Sasa watu wengi katika jamii inaonekana kabisa kwamba sasa tunaelekea mahala ambapo sipo. Hili ni jambo ambalo kwa kweli lina shida. Ninaomba viongozi wenye dhamana mjitahidi kulisimamia vyema jambo hili. Unaona, kwa mfano sisi watu wa dini, utakuja kuona, kwa mfano nizungumzie mimi kama Muislamu, tunafahamu kwamba kwa Muislamu ni wajibu vipindi vitano vya ibada kwa siku lazima atekeleze, lakini hakuachwa Muislamu ajiongeze mwenyewe kwamba muda umefika nikaabudu. Lazima utasikia saa 7 kamili ikifika adhana inatoka, saa 10 adhana inatoka, saa 1 adhana inatoka. Yote hayo ni kwa ajili ya kufanya nini? Kumkumbusha mtu afahamu wajibu wake. Kwa hiyo naomba hili jambo lipewe umuhimu sana sana. Mfano mwingine rahisi ni huu kwamba wote tunatumia simu. Wajibu wetu ni kwamba vocha ikiisha lazima ununue, lakini kila siku vyombo vyote vya habari vinazungumzia ubora wa vifurushi. Tigo wana ubora wao, Voda, kila mtandao unafanya hivyo. Sasa wananchi tunabakia katika mazingira ya kutokujielewa. Ni kweli serikali hii imekuwa sio ile? Ni kweli sera hii sio ile? Ni kweli eh? Kwa hiyo vitu kama hivi nimeona nianze na hili nilizungumze, Mheshimiwa Naibu Waziri, mjaribu kuliona umuhimu wake.
Tunapata shida sana huko tunakoishi kutokana na mambo mengi yanayozungumzwa, na pia uhuru wa kusema sasa umekuwa ni mkubwa zaidi, mambo yanayochanganya wananchi. Sasa kama serikali hamtajipanga kuzungumza ukweli wa mambo mnayofanya, wananchi wataona kwamba hii serikali sio ile. Lakini jambo la pili, nimesikia katika taarifa kuhusiana na watu wa barabara na wizi wa zile alama za barabarani. Mimi ningeomba sana serikali nayo iangalie kuhusiana na swala la hizi biashara za vyuma chakavu. Biashara ya vyuma chakavu kwa wanao, kama mnawapa leseni, ningeomba serikali idili na hawa watu wanaofanya biashara kununua vyuma chakavu, kwa sababu wao ndio wadau wakuu wanauziwa vitu hivyo. Sasa mtu mpaka analetewa chuma kina maandishi ya bango kwamba ilikuwa ni barabara fulani au tembea kwa mwendo fulani, anakuja anauziwa na yeye anakiharibu haraka haraka, anaweka kama chuma chakavu. Hivi vitu ni bora kama kutakuwa kuna uwezekano serikali ione utaratibu mwingine wa namna ya kufanya utaratibu wa kukusanya vyuma chakavu, lakini kwa mpango wa biashara kwa kweli hakuna chochote kitachokaa cha thamani cha kuelimisha jamii kilete faida katika jamii. Hilo la pili. Lakini la tatu, nilikuwa nazungumzia kuhusiana na masuala ya huduma. Sasa tumeona shirika la TANESCO kupitia serikali hii mmewatoa watu katika mazingira magumu ya kushindwa kupata huduma ya umeme kutoka kwenye 300,000 na kitu mpaka mmeshusha shilingi 20,000 na kitu. Lina faida nyingi kitaalamu, nyinyi wenyewe mnajua kwamba watu wengi watanunua na ndio pato kubwa la serikali litapatikana. Lakini upande wa huduma ya maji bado gharama za uingizaji wa maji katika kaya zetu umekuwa ni mkubwa zaidi. Ningeomba na hili nalo lifikiriwe, kama upo uwezekano kwa mujibu wa kaya zilizopo, maana kuna siku moja tukaa kwenye kikao cha RCC kama sikosea, kilizungumza idadi ya kaya zilizopo manispaa na idadi ya nyumba ambazo zinazopata huduma ya maji. Binadamu wote tunaona umuhimu wa maji na tunahitajia maji, lakini utakuja kukuta nyumba 3, 4, 5 mtaani zinaenda kupata huduma ya maji kwenye nyumba hii moja. Sasa kama itawezekana, ni vyema basi naibu waziri huko hapa na serikali ipo, iwezekane basi serikali kama ilivyotoa tamko kupitia TANESCO la kushusha gharama, basi na upande wa maji washushe nini gharama, ili kila nyumba ipate huduma ya maji. Na ninashukuru katika mkoa wetu wa Shinyanga, katika wilaya yetu hii ya Shinyanga, watu wa SHUWASA kipindi kile cha mradi, mabomba ya maji yalipita maeneo kwa mujibu wa mpango mji, hata mahala pengine palikuwa hapana majumba, lakini maji yamepita. Sasa naamini kwamba kama itawezekana, serikali ikishusha huduma ya maji, watu wakalipia huduma kwa gharama nafuu, ninaamini hata kama wataamua kuzirejesha gharama hizo kwa njia za tozo, watu wako tayari. Kwa hiyo mimi haya niliona kwa upande wangu nizungumzie haya. Ama kuhusu ndugu yetu katibu wa chama, viongozi wa dini na kutoa maadili kwa watu wanaofanya kazi mbalimbali maserikalini na mashirika mengine kuhusu suala la uadilifu. Hili ninaamini kila Ijumaa, kila Jumamosi, kila Jumapili, kwa kila wiki viongozi wa dini wanafanya kazi ya kuhubiri mpaka kwenye shughuli mbalimbali za kijamii viongozi wanazungumza. Lakini sisi kama viongozi wa dini hatuna uwezo wa kuja kukushika Mheshimiwa Naibu Waziri baada ya kuona siku mbili tatu hufiki msikitini au kanisani, tuje tukushike, kwa nini hufiki? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa wapo watu wanajua mambo ya dini wanaweka pembeni, wao na serikali, serikali na wao, hata yale yanayohusu imani zao, kuna watu wengine wako mbali kabisa na masuala ya imani. Hawa watu tutafanya nini? Wakati kiongozi anazungumza masuala ya uadilifu, uwajibikaji, yeye hayupo.
Nakumbuka siku moja tulifanya zoezi la kuzungukia taasisi na idara mbalimbali za serikali kutaka angalau kujua kwa maksudi tu watumishi wa serikalini Waislamu ni kina nani. Siku moja tumefika hapa jeshi la polisi hapa, tukaambiwa kwanza, tunashangaa kwa mara ya kwanza tunaona mashehe mnakuja kwenye jambo letu. Lakini jambo la pili, serikali imetoa mwongozo kuanzia saa 6 siku za Ijumaa watumishi Waislamu waende kwenye ibada mpaka baada ya ibada arudi wapi? Kazini. Nafikiri ndio mwongozo upo hivyo. Lakini yule kiongozi kwa tukiongea naye pale kwa sema cha kushangaza, wapo askari wengi Waislamu hapa, ikifikia muda wa Ijumaa, ule muda kwenda ibada, wanaaga. Ukizunguka unakuta hapa club nini hapa, Lions Club si hapa, wamekaa kwenye meza pale, wanafanya nini? Wanatumia. Sasa watu wa namna hii, ni kweli viongozi wa dini hatufanyi kazi hiyo? Wakati tunakusudia kufanya mambo haya, hawa watu hawapo. Kwa hiyo na nyinyi viongozi mliopo hapa na mliopo hapa mnasikiliza, kila mmoja ajitahidi ajitambue kwamba yeye kama ni Muislamu ajue kwa Uislamu wake, mbali na kuwajibika kwa serikali, ataenda kuwajibika kwa Mungu. Na asiyekuwa Muislamu ajue pia hilo ni jukumu lake la kumwabudu na kuamini lile analoamini. Sasa kitendo cha kuona kwamba serikali iliyokuajiri ndio Mungu wako, ndio kila kitu, matokeo yake ndio haya. Wanaheshimu sana mambo ya serikali, wanaheshimu sana kuripoti kwenye matukio ya serikali, lakini kwenye mambo ya dini wanakuwa mbali. Kwa hiyo sio kwamba viongozi wa dini hatusemi, tunasema sana, lakini tunamwambia nani? Tunamwambia nani? Hilo ndilo jambo ambalo kwa pamoja tutafakari, tuone namna kuokoa jamii yetu. Naomba kuwasilisha.
Sasa baada ya hapo mtu yeyote mwenye mchango.